Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya Risala al-Usul al-Thalatha بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. نفكية قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وأعظم ما نهى عنه الشرك، وأعظم ما نهى عنه الشرك. الإمام المجدد رحمه الله تعالى ametaja mambo mawili. La kwanza, a'zamu ma amara Allah bihi, jambo kubwa kabisa katika yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mambo mengi, lakini kubwa kabisa katika yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala at-tauhid, jambo la tauhid. Kisha akataja upande wa yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, akasema wa a'zamu ma naha anhu ashirk. Katika yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, kubwa kabisa katika yale aliyokataza ni jambo la shirki, ushirikina. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله رحمه الله وأعظم ما نهى عنه الشرك، هذه فائدة عظيمة. هي فائدة كبوة sana، لأن بعض الناس يعتقدون أن هناك أشياء هي أعظم الجرائم. So kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa baadhi ya mambo ni katika makosa makubwa. Wa a'zamu ma naha Allahu anhu, na ni katika yale makubwa aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu الربا هو أعظم المحرمات، الزنا هو أعظم المحرمات. Kwa mfano utamsikia mtu asema kuwa riba ndiyo madhambi makubwa kabisa kuliko yote, au zina ndio katika madhambi makubwa kabisa yaliyoharamishwa. ولذلك يركزون على النهي عن الربا وعن الزنا وعن فساد الأخلاق، ولكن لا يهتمون بأمر الشرك ولا يحذرون منه. Sema kwa sababu hiyo utaona kuwa wakataza kutokamana na dhambi ya riba na kutokamana na dhambi ya zina na tabia mbovu, lakini hawana ihtimam na jambo la kukataza kutokamana na shirk, wala wao wenyewe hawana tahadhari nayo. Na hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah hakusudii kuwa riba ni dhambi ndogo au zina ni dhambi ndogo, la, yote haya ni katika madhambi makubwa, lakini kule kuchukulia kuwa riba ni kubwa kuliko shirk ni makosa. Kule kuchukulia kuwa zina ni kubwa zaidi kuliko shirk ni makosa.
Wahum yarawna an-nas waqi'ina fi, hawana tahadhari na shirki na wawaona watu wengi wakiangukia katika ushirikina. Fahadha min al-jahl al-azim bi shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni katika ujinga mkubwa sana wa kutojua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, jahl. Fa'a'zamu ma naha Allah anhu huwa ash-shirk. Dhambi kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza ni dhambi ya shirk. Fahuwa a'zamu min ar-riba wa a'zamu min shurbi al-khamr. Shirki, dhambi hii ni kubwa zaidi hata kuliko dhambi ya kula riba, kuliko dhambi ya mtu kunwa ulevi. Wa a'zamu min as-sariqa, bali ni mkubwa zaidi, au dhambi hii ni kubwa zaidi kuliko uwizi. Wa a'zamu min akli amwali an-nasi bil batil, ni dhambi kubwa zaidi kuliko hata kula mali ya watu kwa batil. Pamoja na kuwa haya yote ni madhambi makubwa. Wa a'zamu min al-qimari wal maisir, na ni dhambi kubwa zaidi kuliko kucheza kamari. Huwa a'zamu al-muharramat. Kiufupi, shirk ndiyo dhambi kubwa katika yote aliyokataza Allah, shirki ndiyo iko juu kabisa, waliyadhu billah. Kuna dharura hizi yani, naona kama hakuna mtu hapa kabisa, na fujo tu zizima. Jazakallahu khairan. Qala fa'a'zamu ma naha Allah anhu huwa ash-shirk, فهو أعظم من الربا وأعظم من شرب الخمر وأعظم من السرقة وأعظم من أكل أموال الناس بالباطل وأعظم من القمار والميسر، هو أعظم المحرمات. طيب، mshatuambia kuwa shirki ndio dhambi kubwa kuliko yote. Kwa dalili gani? Angalia leo kwa mfano, mtu aweza kuambiwa kuwa fulani yule aenda kwa wachawi ama aenda kwa waganga yule, bwana na matatizo yule, jambo lake mpaka alipeleke kwa nani? Alipeleke kwa sahara au waganga. Lakini jiangalie nafsi yako unavyopokea kwa mfano dhambi kama hiyo, kisha usikie mwingine, bwana nshikwa hapa nje msikitini aiba viatu. Mshamwona mwizi akiiba viatu yule afanya na msikiti, atatandikwa huyo, na pengine viatu vya shilingi 200, yebo yebo, amebeba yebo yebo hivi akakamatwa. Na hivi tukisema hivi hatumaanishi kuwa sawa watu waibe, la, tunasema angalieni watu wanavyokabili haya madhambi. Utakuta kuwa aleiba viatu vya shilingi 200 vile atapigwa na hasira na watu kupandwa na hasira kweli kweli. Lakini upande wa pili aweza kuwa mtu afanya shirki na watu habari naye hawana, bali waweza kuwa watia naye story tu mtaani, wazungumza naye chochote kwao. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi Muhammad ibn Abdul Wahhab waeleza katika tarehe yake kuwa baada ya kuwafundisha wanafunzi wake kwa muda mrefu tauhid, siku moja alitaka kuwatahini. Wakaja darasani akawaambia, jana mlisikia kelele? Watu kusikia kelele. Kuna bwana mmoja alikuwa yuko pahali fulani ameshikwa kwa sababu achungulia watu kwenye nyumba yao, angalia wanawake wa watu kwenye nyumba yao. Jamaa wakafanya istinkar sana, umuovu sana, kazungumza kwa hasira. Nyingine akaja akamwambia mfano kama huu. Baada ya muda akamwambia, mmesikia Kuna fujo fujo lilitokea, kuna nini? Kuna bwana mmoja alikuwa afukuza kuku, mara akapanda juu ya nyumba za watu na yeye akapanda naye mpaka akamshika. Watu wakimwangalia, kumbe ataka kumchinjia yule kuku jini. Wale jamaa akasema oh, yani alikuwa amtafuta kuku wake kwa ajili ya kufanya mambo yake. Sasa istinkar walioifanya kwa yule wa kwanza haikufanana na huyu wa pili, sababu kweli ni jambo ovu waliona wao, lakini wakalichukulia kama kuna wepesi. Akawaambia tuanzeni tena kusoma tauhid. Namna mlivyofanya inkar ya lile la kwanza ambalo ni sahali sana ukipima na nini na mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ndio utakuta watu wengi sana wachukulia dhambi ya shirki kuwa kitu cha kawaida tu, bali wengine wakapeana nasaha katika kufanya ushirikina. Kwa mfano, waweza kumwona mtu ni mgonjwa kwa muda mrefu, na mtu yuamjua kuwa huyu masha Allah ni mtu wa sunna na nini, ami, lakini mtu wa sunna. Aje ndugu yake ama fulani katika jamaa zake amwambie, wajua nini, mahospitali yote tummaliza, sehemu zote tumekwenda, kuna mganga mmoja akija hapa ili jambo mara moja alimaliza. Wallahi naweza kuona baadhi ya watu pale wakamwambia kweli, lakini wajua saa nyingine sisi tuache yale mambo yetu yale, kumbe mambo yenu. Kisha aje kwa mfano yule mtu akwambie chinja kondoo, chinja kuku, uchinje kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine akataa yule bwana, lakini kufikia mpaka jamaa zako kukwambia kuwa waonaje tufanye hivi, wewe waionaje hivi, kuna usalama hapa? Na mtu asifanye tabrir kuwa sasa hivi mujtamaa wafahamu tauhid. Hawafahamu watu tauhid, bali wengi katika watu washirikina. Na ndio maana mazungumzo ya tauhid yakizungumzwa au ikisimangwa shirki, kuna watu huudhika, hawapendi yazungumzwe sababu ndiyo mambo yao. Wengi katika watu mambo yao walikusanya mbuzi wakachinja kumuondoa corona, yuko pale pale tena kuja na nguvu zaidi, sallallahu alaihi wa iyyakum. Tena michango ikafanywa kwa watu na watu wakachanga mpaka kutoka Canada, sijui London, uko wapi, tuma M-Pesa kutoka kule, chinja, wajichinja wenyewe, jamaa wakachinja. Ayafanya yafanya, wangapi wayafanya hapa Mombasa yetu hii? Kuna shule ilivamiwa na majini, ikawa watoto wa kike waanguka anguka, makumbuka miaka, kumbuka vizuri, kaletwa kwenye mahabari, akaletwa mwalimu aje pale, huwa waitwa walimu wale, lakini wachawi wale, ni sahara, mushawidhin, matapeli. Kaitwa pale akasema hapa mpaka kuchinjwe ndio hawa jamaa wataondoka. Si wataondoka, ndio watawakubalia yale yenu mnayoyataka, kwa sababu mshawashirikisha na Allah. Kisha wakasema kuwa wajua sisi Waislamu katika mila yetu, wewe wamzungumzia nani? Wewe mshirikina mkubwa wewe kama nani wasema sisi Waislamu mila yetu ni nani? Anakuambia Waislamu mila yangu kuchinjia majini? Sema sisi washirikina katika mila yetu ya kishiriki shirki huwa mambo kama haya yakitupata mpaka tuwapelekee ibada hawa majini ili haya mambo wayawache. Na usidhanie kuwa wayawacha, ni basi tuwatulia, kwa sababu washapata lile lao wanalotaka. Jamaa wakafanya shirki na ikavutwa na vyombo vya habari na watu wakaona. Mliona wapi kelele watu wakisema kuwa hapa kufanya shirki? Walakin at-tauhid la bawaki la. Lakini wallahi lau kama mkate ungelipanda bei, mkate sasa hivi ukipanda bei si ajabu watu wakafanya maandamano.
Ukiona umma tumbo lao ni muhimu kuliko moyo wao, osha mikono yako, khalas, hakuna kitu hapo. Iko hivi, shughuli moja chini, hapa juu hana habari nako, ujue kuna hatari kubwa sana. Dalili ni ipi kuwa shirki ndiyo kubwa zaidi katika madhambi yote? Wadalilu qawluhu ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, sema njooni nikusomeeni aliyokuharamishieni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tuongojea kutajiwa mambo ya haramu ni yapi? Qala alla tushriku bihi shay'a. Dhambi ya kwanza kabisa iliyotajwa nini? Shirki. Msimshirikishe Mola wenu na chochote. Kisha wabilwalidaini ihsana wala taqtulu auladakum min imlaqin ila akhir alayat. وهذه الآيات تسمى بالوصايا العشر. Hizi aya katika suratul An'am zajulikana kama nyasia 10 ambazo Allah ametuhusia. Kwa sababu alikuwa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, mpaka mwisho sema dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Wasiya. هذه المحرمات بدأها الله بقوله ألا تشركوا به شيئا. Haya mambo ya haramu aliyotaja Allah, alianza na kutaja shirk, dhambi ya shirk. Fadalla ala anna ash-shirka huwa a'zamu ma naha Allah anhu. Hii ni dalili ya wazi kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kabisa katika dhambi alizozikataza Allah subhanahu wa ta'ala. وفي سورة الإسراء قال تعالى لا تجعل مع الله إلها آخر, usimjalie Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fataq'uda madhmuman makhdhula, ukawa wakulaumiwa tena uliyewachwa bila ya kunusuriwa, ingizwa motoni. Kwa hiyo bada binnahi an shirk, Allah akaanza kukataza shirk. Wa khatamaha binnahi an shirk faqal, na Allah akaendelea kutaja makatazo kisha akamalizia tena na kutaja nini? Katazo la shirki, akasema wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, na usimjalie Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fatulqa fi jahannam, usije ukatupwa katika jahannam, maluman madhura, ukiwa ni mwenye kulaumiwa na kudhalilishwa ndani ya moto wa jahannam. Fadalla ala annahu a'zamu ma naha Allahu anhu. Wa hii ni dalili ya kuwa dhambi kubwa kabisa aliyokataza Allah ni dhambi ya ushirikina. Hadha yadullu ala qawli الشيخ wa a'zamu ma naha Allahu anhu au wa a'zamu ma naha anhu الشirk. Na hii ni dalili ya maneno Sheikh rahimahullah kuwa kubwa kabisa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. وفي الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أي الذنب أعظم. Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa ni dhambi ipi kubwa zaidi? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, umwekee washirika Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ndiye aliyekuumba, aumbe yeye aabudiwe mwingine. Yeye ndiye aliyekuumba, akupa riziki, akupa neema mbalimbali nyingi ambazo huwezi kudhibiti idadi yake, kisha wachukua ibada wampelekea kiumbe. Shirk wallahi ni jahal kubwa sana, jahal ambayo hakuna mfano wake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaita washirikina ni jahala. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Hivi ndivyo alivyoita Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirk hakuna ilmu yoyote ndani yake. Ni mnaowaona hawa wanaoabudu makaburi, wanaokwenda kwa mushawidhin wakafanya yale wanaoyafanya, usiwaone wanahanja matukuwa sisi tuna dalili zetu. Wallahi hakuna dalili hata moja katika Qur'an wala sunna juu ya shirki wanaoifanya.
Hakuna kabisa. Na ukikaa chini ukiwasikiliza, hazungumza dalili yako ni ipi? Wallahi tastaghrib. Ajabu shekh. Hakuna isipokuwa inna wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Tumewapata babu zetu wakiwa hivi na sisi twenda hivi. Kwa dhambi kubwa kumjaalia Allah washirika wakati yeye ndiye alikuumba. Qila thumma ayu, na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu hadithi yake akaambiwa kisha dhambi gani inayofuata? Qala an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, umuue mtoto wako kwa kuchelea eti atakula na wewe, atakupunguzia chakula. Na hili kufaru wafanya mpaka leo. Waje kusikia tu kwenye habari bwana mmoja amemuua mtoto wake na mke wake na yeye pia akajiua. Akajua atakwenda wapi baadaye. Ama awaue kwa nini? Kwa sababu ya umaskini. Haya yako. Na kuna wengine wana fikra kama hizi pia. Hawafanyi hivi lakini wana fikra kama hizi. Aona akizaa watoto wakiwa wengi atapata tabu. Utafikiri ni yeye ndiye anayetoa riziki. Kwa hivyo akishazaa watoto wawili basi funga. Funga nini? Duka. Funga, kuna tena kuzaa. Kunani? Maisha tabu. Mimi sishtuki nikisikia kafiri anasema hivi. Wallahi ushangazo ukamsikia Muislamu asema hivi. Yani wewe huamini kuwa Allah huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin subhanahu wa ta'ala. Na hapa tuzungumzie kuhusu mambo ya afya ya mama, ama tuzungumzia wale hawataki watoto. Bwana hao hao tosha. Akifika bwana nasema tosha. Sasa wataanza kutumia kila njia isizidi zaidi ya hapo. Hao wako katika Uislamu. Na wewe ukichunguza utaona. Na sisi tushawaona haswa. Mashaallah, mtoto wangapi huyu? Wa pili. Basi fanya bidii uje na watatu na wanne. Tosha. Hawa watu tosha kabisa. Sasa mimi samahani, lakini huwa na kuangalia kisha nifikirie huyu mwanamume, lakini huyu manake wanaume wapenda wabanina shuhuda, ama kuwa na banina banat, uwe nao watoto wako alhamdulillah. Sasa sema tosha, kuna nini? Mbona kwa nini wasema hivyo? Asema maisha magumu kweli kweli. Wallahi alazim, maisha magumu. Hii fikra ni fikra ya kijahilia, si fikra ya Muislamu, ni fikra ya kijahilia. Kila anayekuja aja riziki yake ashaandikiwa kuanzia akiwa ndani ya tumbo la mama, bikatbi rizqi, riziki yake ashaandikiwa. Kwa akija duniani kila mtu atakula riziki yake mpaka atakapoondoka duniani, na Allah ataleta njia. Lakini kuna watu huwa haswa washazaliwa auwa kama dhambi makubwa. Qila thumma ayu, qala an tuzani halilata jarik, ay zawjata jarik, uzini na mke wa jirani yako. Na hii ni katika madhambi makubwa, kwa sababu jirani yako yuko na amani na wewe, ajua wewe ndio utamtetea ikitokea jambo utasimama na yeye, kisha wewe ndio waje kumfanyia khiana. Pamoja na kuwa zina ni dhambi kubwa, lakini ilivyokuwa na mke wa jirani ikawa ni dhambi kubwa zaidi, uovu mkubwa zaidi. وأنزل الله تصديق ذلك في قوله والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. الله كترم شيء آية كصدقشة maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فبدأ بالشرك في قوله أن تجعل لله ندا أي شريكا وهو خلقك، وقال هو أعظم الذنوب. Mtume salama kaanza na shirk kuwa ndio dhambi kubwa, لأنه سئل أي الذنب أعظم فبدأ بالشرك. Aliulizwa ni dhambi gani kubwa zaidi, akasema nini? Shirk. Ya kwanza akaanza na shirk. وقال صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qila wama hunna ya Rasul Allah, Qala ash-shirku billahi was-sihru wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq ila akhir al-hadith. Akaanza na shirki, fabada'aha bish-shirki fadalla ala anna ash-shirka huwa a'zamu adh-dhunub. Mtume sallam alianza na shirki kuonyesha kuwa shirki ndio dhambi kubwa kuliko zote. Walidhalika fa inna al-mushrika la yadkhulu al-jannata abadan. Mushrik, mtu akifa katika shirku, wal billah, huyu haingii peponi abadan, hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, mpaka ngamia atakapopita katika tundu ya sindano, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Na hivi ngamia aweza kupita kwenye tundu la sindano, jino lake tu halipiti, wacha kumina, hata jino halipiti, kumaanisha kuwa abadan almushrik la yadkhulu aljannata abadan. Anayekufa waliyadhu billah, afana Allah wa iyyakum min ash-shirk, huyu ni milele ndani ya moto wa jahannam. Sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Anayemshirikisha Allah, Allah ameiharamisha kwake yeye pepo. Ukafa na dhambi ya shirki bila kutubia, basi ni haramu kuingia peponi. Hakuingia peponi kabisa huingia. Sasa hili la shangaza, mtu akisikia maneno ya kutishia kama haya, atakikana hata jambo akiwa na shaka nalo tu kwa hii ni shirki, afanye nini? Aliwacha, ajiepushe nalo kwa kuogopa hii adhabu. Kuna watu wafanya shirki, mushrik, akaambiwa qala Allah qala rasuluhu, kwa hii ni shirki, na ng'ang'ana pale pale, sikubali mimi si shirki. Kama hawa wanaomba maiti, wanaoabudu wafu, wewe ushasikia ni shirki hiyo, qala Allah qala rasuluhu, bado umeng'ang'ania kuwa kile unachokifanya si shirki. Kwa dalili gani wafanya na wapata baba zangu wakifanya hivi? Si uachane nalo hili jambo. Aqal shay, kwa mfano labda umechanganyikiwa za kusema lina shubha hili jambo, kwa hivyo acha niachane nalo. Lakini jamaa wameng'ang'ana pale tu. Ulimuona mtume gani wewe ametumilizwa na Allah? Uliona wapi katika Qur'an na Sunna kuwa mtume yoyote wa Allah ametumilizwa akawalingania watu kumuomba tu mtume yule aliyemtangulia? Kaambia mwajua kuna mtume ashapita, kaburi lake liko mahali fulani, mkipatikana shida twendeni pale. Mtume yupi alilingania katika hilo? Na mitume wote wamelingania katika tauhid, na bali wametumilizwa kuwakataza watu kuabudu hivyo mnaoviabudu pasi na Allah, kwa kuvipelekea sehemu katika ibada. Walmushriku la yaghfiru Allahu lahu, mshirikina akifa na shirki, ama akitubia hapa duniani Allah yusamehe, lakini akifa na shirki Allah hamsamehe dhambi yake. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hatari ya pili, mtu akifa na shirki Allah hamsamehe kabisa. Huyo akiingia motoni khalas, atatokomea huko milele. Na'udhu billah. Wallahi hatari sana. Fadalla dhalika ala tahrim aljannati ala almushrik, na hii ni dalili ya kuwa pia ni haramu pepo kwa mushrik. Wa anna Allah la yaghfiru lahu, na kuwa Allah hasamehe dhambi ya shirk ikiwa mtu atakufa nayo. Wadalla hadha ala anna ash-shirka a'zamu adh-dhunub, na hii ni dalili ya kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kabisa. Bi anna adh-dhunuba ma 'ada ash-shirk qabilatun lilmaghfira, sababu dhambi ambayo ni chini ya shirki huenda ikakabiliwa na msamaha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Fazina, والسرقة, شرب الخمر, والربا, كله داخل تحت المشيئة. Dhambi zote hizi ziko chini ya vile atakavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa Allahu ghafara li sahibihi wa in shaa adhabahu. Allah akitaka Atamsamehe yule mwenye madhambi haya, amuingize peponi moja kwa moja, au amwadhibu kwa kadri ya dhambi yake, kisha mwisho wa kwisha ataishia peponi. Amma almushriku fa innahu la yughfaru lahu, hakama Allahu annahu la yaghfiruhu. Allah amepitisha hukumu yake kuwa hasamehe dhambi ya shirk. Wakadha al-asi wa in kana indahu kabairu duna ash-shirk fa innahu la tahrumu alayhi al-janna. Na huku mwenye kufanya maasi ambao ni chini ya shirk, hata kama ni katika madhambi makubwa, si haramu kwake yeye kuingia peponi, maadamu ni mtu wa tauhid. Maaluhu ila aljanna, mwisho wake atakwenda peponi. Imma an yaghfira Allahu lahu min awwali wahlatin wa yudkhilahu aljanna, imma Allah atamsamehe mwanzo amuingize peponi bila kumadhibu. Wa imma an yakhruja min an-nari ba'da ta'dhibihi wa yadkhula aljanna, na imma atatoka motoni baada ya kuadhibiwa aingie peponi. المؤمن مهما كان منه من الفسق والمعاصي التي دون الشرك فإنه لا يقنط من رحمة الله ولا يحرم من الجنة. مؤمن حتى akiwa afanya maasi na ufisq ambao ni chini ya shirk, hakati tamaa na rehma za Allah, hakati tamaa na rehma za Allah, wala haharamishiwi pepo. وهو داخل تحت المغفرة بمشيئة الله سبحانه وتعالى. Yuko chini ya maghfira kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-mushriku fa innahu mahrumun min dhalika kullihi wal 'iyadhu billah, fadalla ala anna ash-shirka huwa a'zamu adh-dhunub. Amma mshirikina haya yote ameyakosa, wal 'iyadhu billah. La yeye hatoingia peponi wala hatoadhibiwa motoni kisha akatolewa akaingizwa peponi, hatabakia milele ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hii ni dalili ya kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko zote. Qala ta'ala inna shirka la dhulmun adhim. Hakuna dhulma mwanadamu atajidhulumu nafsi yake kama kumshirikisha Allah. Na huwezi kumdhulumu Mola wako, dhulma hii wajidhulumu nafsi yako. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun. Huwezi kumdhulumu Allah, wajidhulumu wewe nafsi yako. Waqala subhanahu waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, mwenye kumshirikisha Allah amezua dhambi kubwa. Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, katika nyingine amepotea upotofu tena wa mbali kabisa. Kullu hadha yadullu ala anna ash-shirka a'zamu adh-dhunub, dalili zote hizi ni dalili ya kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko yote, kuliko madhambi yote. Wa idha kana ash-shirku أعظم الذنوب فإنه يجب على العلماء والمتعلمين النهي عنه والتحذير منه. Ikiwa shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko zote, itakuwa ni wajibu kwa wanawavyuoni na tulab alilm kuwakataza watu kutokana na shirki na kuwatahadharisha. Wa alla yaskutu an at-tahdhiri min ash-shirk, na wasinyamaze katika kuwatahadharisha watu kutokamana na shirki. Wa annahu yajibu jihadu almushrikina ma'a alqudrati kama jahadahum Rasulullah sallam, na kuwa ni wajibu kuwapiga vita washirikina ikiwa kuna uwezo kama alivyofanya Mtume sallam. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, mwanzo katika da'wa yake alikuwa mustadhaf, watu hawataki tauhid wala hawamjali, lakini akifanya da'wa, akipita kaburi ya Zaid ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, awaona watu pale wamuomba, kama ni tawafu wafanya, kama ni kumuomba wamuomba. Akipita akiwaambia Allahu khairun min Zaid, Allah ni mbora zaidi kuliko Zaid, muombeni Allah. Alipopata nguvu ya mfalme wa Ali Saud Muhammad wakati ule, sasa huyo alikuwa kiongozi, alipomtilia nguvu ilikuwa si Allahu khairun min Zaid peke yake, Allahu khairun min Zaid na kaburi la vunjwa, na hakuna kuabudu isipokuwa Allah. Na wewe chunguza, Katika huu ulimwengu mzima, nchi zote za Kiislamu, nchi hii peke yake hakuna hata kaburi moja limejengewa. Na ukiliona tuambie liko. Hakuna hata kaburi moja, moja tu kuna mahali limejengewa. Sasa nenda nchi nyingine za Waislamu, utakuta kuwa kuna makaburi mengi yamejengewa, yaabudiwa mengine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa zile nguvu ikiwa wanazo watu wa tauhid, watakataza ule munkar kwa kutumia nguvu, lakini hawana nguvu, watatumia uslubu ambao walingana na ile hali ya udhaifu waliokuwa nao. Aqal shay, kataza lile jambo, watahadharishe watu. Huwezi kujua nani ambaye atasikia na kufuata ile haki unaoitangaza. Qala ta'ala faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad. Ni amri ya Allah ya kuwapiga vita washirikina. Fayajibu at-tahdhiru min ash-shirki wa bayanuhu lin-nas hatta yajtanibuhu. Hadha alladhi yajib, ni wajib kutahadharisha kutoka maana shirki na kuibainisha kwa watu ili watu wajiepushe nayo. Alafu kitu kingine hapa nataka kutanabaisha, kutahadharisha kutokamana na shirki na kulingania katika tauhid ni daima. Yani kuna walinganizi jamaa yule shekhe wetu wa sunna yule, kisha waje hapo ushindana, sijui kwa nini simwaridhishe wale kule watu kule mwambie wa sunna. Utaona waje bwana yule mbona mumkubali, kwani sisi ndio tutia watu tayari mshatusingizia nyinyi, mwasema sisi tuna register wale ambao tuwataka tuwaweka kuwa ni watu wa sunna, ambao watu wataki tuwatoa. Tayari huo uongo mwaueneza. Kisha nafikiri wajua kuna watu sema uongo, sema uongo, sema uongo mpaka uonekane ni kweli. Sasa nafikiri katika nafsi zao pia washajikinaisha kuwa huu ni ukweli na ni uongo. Ndio huja huko kwamba bwana Sheikh fulani wetu bwana yule salafi yule. Aha. Na mtu wa sunna yule. Simwambie basi aseme yeye salafi. Mwambieni yeye mwenyewe. Kwa mfano huyo mnayesema salafi aseme mimi salafi leo leo, kama mtu azimii. Hawezi mtu kusema hivyo. Sasa wewe watetea tetea nini? Halafu ulizwe kwani walingania katika tauhid na kukataza shirki? Ngoja kuna klipu moja nitaitafuta. Oh, kumbe mmoja tena utaitafuta. Si da'wa ya sunna hiyo, da'wa ya ahli sunna. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Nuh alayhi salam akaa miaka 1000 kupungua 50, 950. Ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Karne 9 na nusu alingania katika tauhid na kukataza shirki. Haja kusema na natafuta daima watu watakana wakumbushwe tauhid na wakatazwe kutokamana na shirki. Kinyume na hivyo, hiyo da'wa haiko katika misingi si ya ahlus sunna peke yake tu, haiko katika misingi ya da'wa ya mitume wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Huyo anayefanya hivi ametoka nje ya ijma' ya nani? Ulama ya al-anbiya, biijma' al-anbiya wote walikuwa wakilingania katika nini? Tauhid na kukataza shirki. Hili ndio jambo la kwanza kabisa kabla ya lolote lile lapewa kipaumbele. Amma an yuskata an shirk wa yutraka an-nas yahimuna fi ibadati ghairi Allah, ama watu kunyamazia shirk na watu wawachwa watangetange katika kuabudu vile wanavyoviabudu pasi na Allah. Wa hum yad'una al-islam, na huku watu wadai ni Waislamu. Wala ahada yanha wala ahad yuhadhir, wala kuna mtu akataza wala kuna mtu atahadharisha. Fal amru khatirun jiddan, hili jambo ni hatari sana. Hunaka nasun yattajihuna ila an-nahi 'anil riba waz-zina wa fasad al-akhlaq, hadhi umurun muharramatun wa fiha fasad. Kuna watu waelekea katika kukataza riba, zina, ufisadi wa tabia. Haya ni mambo ya haramu, ni mambo maovu. Lakini shirka a'zam, lakini shirki ni kubwa zaidi. Falimadha la yuhtamu binnahi 'ani shirk, kwa nini watu hawana ihtimam ya kuwakataza watu kutokana na shirki, والتحذير من الشرك, kutahadharisha watu kutokana na shirki, وبيان ما يقع فيه كثير من الناس في الشرك الأكبر وهم يدعون الإسلام, na kubainisha yale wengi katika watu waliotumbukia ndani yake katika kufanya shirki kubwa huku wadai ni Uislamu. Kwa nini? Limadha hadha at-tasahul fi amri ash-shirki والتغافل عنه وترك الناس يقعون فيه والعلماء موجودون? Kwa nini hii tasahul kutokana na jambo la shirki, watu wakawa kwenye ghafla, wakawacha watu watumbukia katika shirki na wanaovioni wapo, bali yaishuna maa haulai wayaskutuna anhum, bali waishi na wao na wanyamazia, kwa sababu utakosa jamhur jamhara. Pengine katika wanaohudhuria pale kuna khurafiyin, mubtadia, wale waenda kufanya ibada zao wanazozifanya. Ndio pale sasa mtu huja kwenye darasa sema mimi napenda sana darasa fulani. Kwa nini? Hataji mtu, hazungumzi huyu wala huyu, zungumza mambo yale yale tu, hadithi ile ile tu. Hata hizo hadithi pia hataje basi za shirki, zinazokataza shirki, zinazoamrisha tauhid, lakini zungumza mambo fulani basi. Kiufupi azungumza mambo ambayo watu wote wakubaliana. Kwa mfano, nikizungumza kuwa riba ni haramu, kuna mtu yapinga? Lakini ukimwambia yule mtu kuwa ile kaburi uenda kuliomba pale shirki lile, kuomba shirki, atakasirika kweli kweli. Sasa hili ndio watu walikimbia, kuwa watu wataudhika tukiwaambia kuwa hii mnaofanya ni shirki, hii mnayofanya ni bid'a. Kiukweli hili ndio watu wengi utaona walikimbia. Si kuwa hajui mtu kama ni shirki, wala sio kuwa hajui kuwa tauhid ni muhimu, la, wajua. Lakini utamwona mtu akimbia huko, akimbia huko, akimbia huko, akimbia huko, hapa yuwapakimbia. Alwajibu an yattajiha awalan ila an-nahy an hadha al-khatar al-azim alladhi fataka bil ummati fatkan dhari'an. Kullu dhanbin dunahu fahuwa ahwanu minhu, walwajibu an yubda'a bil ahammi fal aham. Kwa hivyo uwajibu ni kuwakataza watu kutokana na hii hatari kubwa iliyoingia ikaumaliza umma, ikautafuna umma kisawasawa. Kila dhambi ambayo ni chini ya shirki ni sahali kuliko shirki. Kwa uwajibu ni kuanza na ile muhimu, ile iliyo na umuhimu zaidi ndio ianze. Kwa hiyo watu waanze kukataza shirki, kisha na haya mengine pia yakatazwe. Lakini shirki ikawekwa kando, ikawachwa, kisha watu wakaelekea huku kwengine na nguvu sana, hapa yaonyesha kuna dosari kubwa sana katika mujtama. Ama watu wakaanza kulingania katika kheri nyingi ambazo ziko katika Uislamu, wakasahau kheri ya nini? Ya tauhid. Hapa pia kuna hatari. Hatusemi yale mengine si kheri, la, lakini watu huanza na lile ambalo ni muhimu zaidi. Ndio makusudi ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala. Qawluhu wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu, insha Allah ta'ala hilo kuja kulimalizia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.